Karibuni, karibuni tena. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametupa na ni wakati mwingine mzuri wa kuendelea na kipindi chetu ambacho kimekuwepo kwa muda sasa. Tunaendelea na somo letu la ndoa. Tulianza na vijana wakati wa uchumba. Wale ambao mmekuwa mkifuatilia kipindi hiki mtakumbuka tukaenda mpaka honeymoon, tukarudi tukaanza maisha kwenye ndoa yetu, na leo tunaendelea na somo letu la aina nne za upendo. Tulisema tutajifunza aina nne za upendo kwa watu wanaotaka ndoa yenye furaha, aina nne za upendo unaoleta furaha katika ndoa. Na leo tutaendelea na ile aina ambayo tulisema ni aina ya upendo wa kirafiki. Kipindi kilichopita tuliweka msingi, leo tutaendelea somo hili ambalo linahusu hizi aina nne za upendo. Kama mtakumbuka, tulifika mahali ambapo tulisema wanandoa ni vizuri kuzungumza yaliyotokea, kuarifiana ulichosikia au kusoma, kula na kunywa pamoja, kupanga mipango ya familia pamoja, kukumbushana majukumu ya kijamii na kikanisa. Tukasema ni vizuri wanandoa kuwa na kicheko, kuwa na furaha, kuwa na utani ule mzuri. Tukasema kicheko huongeza siku za kuishi na kupunguza kasi ya uzee. Tukasema usimkaribishe adui ukimya katika ndoa yenu, ni afadhali upoteze kiburi kuliko kumpoteza umpendaye kwa sababu ya kiburi. Leo tutaendelea na nataka tuangalie jinsi ambavyo kuna watu wameoa au wameolewa katika ndoa zao, lakini bado ni wapweke. Kumbuka, kusudi la Mungu kuweka ndoa ni ili kuondoa upweke. Mungu alipomuumba Adam alisema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kitabu cha Mwanzo. Tunaona Mungu anamtengeneza Hawa kutoka katika ubavu wa Adam na anamleta kwa Adam, na Adam alipomuona alifurahi. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanandoa kujua ya kwamba uko pale kwenye ndoa ili kuondoa upweke. Lakini kama nilivyotangulia kusema, kuna watu ambao wameolewa au wameoa lakini bado ni wapweke. Utamkuta mtu huyu anaongea na kucheka na bosi wake kazini. Atacheka, ataongea, atafurahi, lakini anapoingia nyumbani kwake ghafla hali inabadilika. Anakuwa mkali, anakuwa serious, hacheki tena. Wengine ni mila, wengine ni mapokeo tu, wengine ni kutokana na jinsi alivyolelewa. Aliona baba na mama jinsi wanavyoishi. Kuna watu wanaishi maisha katika ndoa mpaka unashangaa, hivi hawa kweli walichaguana au walipewa tu, mtu akapewa huyu awe mke wako au huyu awe mume wako? Kwa sababu kama watu mlichaguana, lazima kuwe na kupendana, kufurahiana. Kwa hiyo tunasema usiwe mtu wa kucheka na kufurahi kazini, alafu nyumbani kwako unakuwa tofauti. Kuna watu wameolewa au wameoa lakini bado ni wapweke. Kwa sababu gani? Utamkuta mtu ameoa au ameolewa, lakini atashirikiana na wazazi wake siri zake zote. Atashirikisha wazazi siri zake, mipango yake, malengo yake, lakini sio mwenzake. Kama ni mme, mkewe hajui; kama ni mke, mume hajui. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Kuna watu wameoa au wameolewa, lakini utakuta anakuwa wazi sana kwa marafiki. Anakuwa wazi kwa marafiki, anamimina moyo wake na kuubwaga kwa marafiki kuliko kwa mke wake au kwa mume wake. Ya unakuta rafiki anajua habari za mtu kuliko mume wake mwenyewe. Unakuta rafiki anajua habari za mtu kuliko mke wake mwenyewe. Hii ni hatari sana. Kama wanandoa, ni lazima tuwe marafiki.
Kama ni kitu cha kumwambia mtu, basi wa kwanza kabisa kukifahamu hicho kitu awe ni mme wako au awe ni mke wako. Na kuna maneno ya kirafiki katika ndoa. Kuna maneno ya kirafiki na yako mengi sana, lakini mimi nataka nizungumze maneno kama matano hivi ambayo yakikosekana kwenye ndoa, ndoa haiwezi kuwa na furaha. Ndoa haiwezi kuwa na furaha maneno haya yanapokosekana. Neno la kwanza ni neno samahani. Samahani ni neno dogo sana, lakini watu wengi wanaliona ni gumu sana kutamka. Samahani. Samahani mke wangu, ilikuwa hivi hivi hivi, ndio maana nimechelewa. Samahani mme wangu, ilikuwa hivi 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 na hivi, ndio maana sijafanya kile ulichoniambia nifanye. Lakini mara nyingi katika ndoa unakuta hilo neno samahani linakuwa adimu. Mtu yuko tayari aingie gharama, akanunue vitu, akanunue zawadi, akuletee, kuliko kutamka neno samahani. Ajabu sana. Tuseme samahani. Samahani mpenzi wangu, samahani mume wangu, samahani mke wangu. Sasa kuna watu ni wagumu sana kusema samahani. Neno samahani lisikosekane katika ndoa zetu. Kama marafiki, neno samahani litawale katika ndoa zetu. Sasa kuna watu ambao pia wanafanya samahani kama vile lugha tu, halitoki moyoni, halitoki ndani ya moyo. Leo amekosa samahani, kesho amekosa samahani. Inakuwa kama mtu anafanya kusudi vile, anajua tu basi mtasema samahani. Hapana, samahani itoke rohoni. Kama kweli umekosa na umeomba msamaha, ni vizuri hilo jambo lisirudiwe. Lisirudiwe, kwa sababu linaporudiwa linaonekana ile samahani haikutoka moyoni, ile samahani ilitoka tu kinywani, na ndipo ugomvi wa wanandoa unapokuwa mkubwa. Na mtu kisha msamehe, sahau. Okay, utasema mwanadamu utasahauje? Ni kweli unaweza usisahau, lakini libaki tu kama ushuhuda, sio libaki moyoni kwamba akikosa tena kesho au kesho kutwa unamwambia ehe, umezoea. Na siku ile nyingine ulikosa ukasema samahani, na ile siku nyingine umekosa ukasema samahani. Kwa hiyo wewe unafanya kusudi ili useme samahani. Wewe unayeomba samahani, jitahidi hilo kosa usilirudie. Jitahidi neno samahani lisikosekane kwenye ndoa zetu. Neno la pili ni pole. Pole kwa kazi, pole mme wangu, pole mke wangu. Jamani, watu wengine wanafikiri kazi ya kulea ni ndogo. Pengine kijana umeoa, mke wako hafanyi kazi, ni mama wa nyumbani. Watu wengine wanasema hana kazi huyu, ni mama wa nyumbani. Nani amekuambia wanawake wanaokaa nyumbani hawana kazi? Wanawake wanaokaa nyumbani wana kazi nzito, wana kazi kubwa. Jamani, kulea familia sio mchezo. Kutunza nyumba ikae vizuri, ipendeze, ing'ae, mashuka yawe safi, vyombo viwe safi, nje pawe safi, sebleni pawe safi, watoto wawe safi, watoto wavalishwe, watunzwe, kama ni wa kike wasukwe, wapambwe, waende shule. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Tuzoee kusema neno pole kwa wenzi wetu. Mwambie pole mke wangu, pole na majukumu, pole. Tambua wajibu mkubwa alio nao wa kukutunzia familia. Mtu mmoja alitoa ushuhuda hivi au somo, funzo kwa njia ya kielelezo. Alisema hivi, kuna baba na mama waliokuwa wameoana. Mwanaume alikuwa anafanya kazi, mwanamke alikuwa mama wa nyumbani. Miaka ikaenda, maisha yakaenda. Baba yule kazi yake ilikuwa ni nzito, kazi yake ilikuwa ni ngumu, ambayo ilikuwa anatumia nguvu nyingi sana. Akirudi amechoka sana kwa sababu ya nature ya ile kazi aliyokuwa anafanya. Siku moja yule baba akasema, Mungu, nimechoka. Huyu mke wangu yeye anakaa tu hapa nyumbani, Mke wangu anakula tu na kunywa, mke wangu anang'aa tu na kupendeza kwa kukaa ndani, kazi yake ni kula na kujitandaza tu kwenye makochi na kulala. Mi nimechoka na mi nataka Mungu unisaidie, naomba tubadilishane na mke wangu, tubadilishane na mke wangu, mimi niwe mwanamke na yeye awe mwanaume. Mungu akamwambia ombi lako limekubaliwa. Wakalala. Yule mwanaume akawa mwanamke, mwanamke akawa mwanaume. Walivyolala asubuhi sasa wameamka. Mwanamke kwa sababu kawa mwanaume anauliza maji ya kuoga, mume hajapeleka maji ya kuoga. Anauliza chai, chai haijaandaliwa. Yule mwanamke sasa akawa anasema utanifanya nichelewe kazini. Sasa yule mwanaume ambaye amekuwa mwanamke akawa anahangaika sana, haoni pa kuanzia. Watoto wanampigia kelele, mama kalamu yangu, mama begi langu, mama sioni chanuo, sioni mafuta, mama nywele zangu zimetimka, njoo nibane, mama. Huku anatakiwa apike chai ya mume, huku anatakiwa aandae maji ya kuoga. Akahangaika, akahangaika, mume akanywa chai, akaondoka, akaenda zake kazini. Huku nyuma mwanaume yule akabaki, haoni pa kuanzia. Inatakiwa nyumba ipigwe deki, bafuni kuoshwe, vyombo vya jana vinatakiwa vioshwe, vifutwe, viwekwe kabatini, watoto waandaliwe waende shule. Aya, amehangaika, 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 kapeleka watoto shule, karudi, saa zinakimbia mpaka nashangaa hakuna mboga, watoto wanatakiwa waendewe shuleni saa 6, zote hizo zinamwangalia. Mwanaume yule akachanganyikiwa, akahangaika, hajakaa sawa, saa ya kwenda kuchukua watoto imefika. Ameenda kuchukua watoto, amerudi, chakula hakijaiva. Amehangaika, amepika, chakula kimeiva, watoto wamekula, wamemaliza kula, wanahangaika. Anaandaa chakula cha mchana, mume anarudi. Akahangaika mpaka ilipofika jioni, mwanaume yule amechoka, yuko hoi. Kufika jioni, hadithi inasema ilipofika jioni sasa mume karudi. Mme kurudi, ambaye ni mke sasa, anakuta mambo hayajaenda. Alivyomuona tu akamwambia, afadhali umerudi, nilikuwa nakusubiri, afadhali umerudi. Yaani nimechoka jamani, watoto wana kelele hawa, jamani watoto wana fujo hawa, jamani mke wangu ulikuwa unawezaje? Ulikuwa unawezaje? Huyu kakuvuta, huyu anakuambia, huyu kanipiga, mara wamegombea kitu cha kuchezea, mara sijui. Nimechoka mke wangu, nilikuwa nakungojea kwa hamu. Okay, mwanamke akasikiliza. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Naomba niombe. Naomba niombe Mungu anirudishie hali yangu ya kuwa mwanaume. Siwezi kabisa kuwa mwanamke, sikujua. Akaomba, E Mungu Baba, nisaidie, nimekoma. Kumbe kuwa mwanamke sio mchezo. Nataka nirudi kwenye hali yangu ya kuwa mwanaume. Alafu Mungu akamwambia, pole sana mwanangu, pole. Jana usiku umeshika mimba. Kwa hiyo inabidi ukae, ubebe hiyo mimba, uteme hayo mate, ukae miezi 9, ujifungue, ndio naweza nikakurudishia hali yako ya kuwa mwanaume. Yule baba alilia, alilia, akawaza tumbo lile nitakavyolibeba, akawaza zile heka heka anazomwonaga mke wake anapitia, mara uchungu, mara yaani, akasema ningejua nisingeomba kuwa mwanamke. Naona. Kwa hiyo kwenye ndoa nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba neno pole, mpe pole mkeo. Usidhani kwamba wewe kwa vile unashinda kazini, unarudi, unaleta pesa, na mwingine roho inamuuma kuacha pesa nyumbani. Roho inamuuma. Mwingine anasikia uchungu, huyu anakula tu, huyu anatakata tu, yeye kazi yake tu kukaa nyumbani. Nimetoa ule mfano wa mwanaume aliyeomba kuwa mwanamke. Siku moja tu akainua mikono akasema, basi kama ndo hivi, Basi mimi nibaki tu kuwa mwanamme maisha yangu yote. Mpe pole mwenzako, mpe pole mme wako, mpe pole mke wako, mpe pole. Kweni inauma wapi? Kweni neno pole linauma wapi? Mtu mwingine wamekaa hapo, mwenzio anaanza kupiga chafya, anapiga chafya, anapiga chafya, moyoni unasema limeanza na chafya zake. Kwani ukisema pole unapungua wapi? Mwambie pole, inuka, nenda kampetipeti, mwambie pole. Huo ndo urafiki jamani, katika ndoa huo ndo urafiki, mpe pole. Baba mmoja akasema, jamani, Mama Lyova, wewe unafundisha wamama wenye ndoa, unafundisha wadada wenye ndoa, sijui utafute siku uje uongee na mke wangu. Mke wangu hata siku moja hawezi kunipa pole, kwa sababu wote tunafanya kazi. Yeye anaenda kazini, mimi naenda kazini. Ninaporudi hawezi kunifurahia, hawezi kunipa pole. Jamani wanawake, kwani pole nauma? Ukimpa pole kuna mahali panauma? Mpe pole. Hiyo ndio maisha, hayo ndio maisha ya urafiki. Usisahau tumesema kule mwanzo kwamba tunasimamia andiko la Yohana 3:16 linalosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tuliuchambua upendo, jinsi ambavyo unajitoa, jinsi ambavyo unathamini, jinsi ambavyo unajali, jinsi ambavyo mwenye upendo anajitoa kwa ajili ya yule ampendaye. Anajali, anathamini. Ndiyo maana tuko hapa kujifunza upendo, aina hii ya upendo, upendo wa kirafiki, ili kwamba wanandoa tufike mahali tuwe marafiki, tuishi kama marafiki, tusiishi tu kama vile tupo hapa kwa ajili ya kupata watoto. Kuna watu wanaoa ili wapate watoto. Kuna watu wanaoa ili apate mtu wa kumtunzia nyumba. Kuna watu wanaoa kwa sababu tu ya mihemko ya mwili. Umri umefika, mihemko ya mwili inahitaji mwenzako, unaamua kuoa. Hapana, tuishi kama marafiki. Neno lingine ni asante. Asante ni neno dogo sana, lakini lina nguvu sana. Asante. Mwenzako amekufanyia kitu, mwambie asante. Mwenzako amefanya jambo, mwambie asante. Amekuletea zawadi, mwambie asante. Tena onyesha kuifurahia, hata kama wewe sio choice yako. Unajua hatufanani. Ndio maana unakuta kuna mtu anavaa nguo za blue, mwingine anapenda nguo nyeupe, mwingine anapenda nguo za njano, mwingine anapenda nguo za brown, kwa sababu hatufanani uchaguzi, hatufanani kabisa. Kwa hiyo mwenzako anaweza akakuletea nguo ambayo ukiangalia hivi unasema, Mungu wangu, yaani ameingia dukani ndo akaona hiki ndo cha kuniletea. Ndiyo kaona hicho na ndio alichokipenda, ananunua anakuletea. Kile kitendo tu cha kwamba amenunua akaleta, ina maana ulikuwa moyoni mwake. Kwa nini ukikatae kile kitu? Kwa nini ukichukie kile kitu? Mimi hata kama ni kibaya namna gani, lakini nikishajua ni mume wangu ameleta, najua kabisa kwamba alinifikiria, aliniwazia. Na mtu anayekuwazia bwana anakupenda. Sasa kuhusu hiki kipengele cha asante, wanawake wengi tuna shida hapo. Wengi sana tumepoteza baraka zetu kwa waume zetu kwa sababu ya kukosa neno asante. Mara nyingine mwanaume anakuja na kitu, amewaza mke wangu hiki kitu kitampendeza, amekibeba, amekuja nacho, unapokea, unakunjua, alafu unasema cha nani? Chako mke wangu, nimekuletea jamani, huoni kama nimekuletea? Hizi rangi mimi navaa wapi? Au hiki chombo mimi nakipamba nakipikia wapi? Au kama ni mashuka, haya mashuka mimi nayatandika wapi? Si chumba kitakuagiza. Tunaongeaga hivyo. Perfume, mwanaume kakuletea perfume, unaipuliza tu. Yani ili perfume jamani, utafikiri dawa ya kuoshea chooni. Wanawake tunawavunja moyo waume zetu. Hebu mwambie asante, hata kama hajakipenda mwambie asante, hata kama hujakipenda mwambie asante. Kama ni nguo, Tafuta kuivaa siku natoka naye, si ndio chaguo lake? Kaishone. Kuna wengine tunapokea tunatupa kabatini, halafu naisahau kabisa, hushoni wala huvai, kumuonyesha kwamba hujakipenda. Shona, vaa, ongozana naye. Kama ni material ukiipenda, uko njiani sasa, chomekea. Unakumbuka hii nguo ulileta wewe? Niliipenda kama nini? Nzuri, nimependeza. Ah, umependeza sana mke wangu. Ah, hizo rangi umependeza sana. Asante. Lakini siku nyingine hizi material hizi kama niliyovaa leo, hizi material hizi zina joto, wakati wa joto zinaunguza mpira huu unaunguza. Siku nyingine unaonaje ukiniletea cotton au unachomekea kwa hekima. Sio na sipendi hiyo nguo, sipendi hizo rangi. Baba mmoja akaenda Ulaya, ana mke na watoto. Kaenda Ulaya kikazi, kaja na nguo za mama, kaja na nguo za watoto. Alivyofungua zile zawadi, watoto wakafurahi, baba ametuletea zawadi. Kama mnavyojua watoto hawanaga mambo haya, walio wengi. Basi mama alipopewa zawadi zake akasema, yani mme wangu umeenda Ulaya, umeingia dukani, ukaona hii nguo ndo inanifaa mimi. Yani wewe unachekesha kweli. Yani hii nguo hii ndo umeona mimi inanifaa. Hata siamini. Mwanaume akasikiliza yale maneno akasema sawa. Tangu hapo kila safari ambayo yule baba alienda Ulaya, na alikuwa na safari za Ulaya kama Kariakoo, hakuleta tena nguo ya mke wake, hakuleta tena. Ulikuwa ni mwisho. Akienda analeta nguo za watoto, za mama haleti. Kisa mama alikosa shukrani, mama alikosa asante. Mwambie asante mwenzako, akikuletea zawadi mwambie asante, akikuletea kitu mwambie asante. Furahia kile kitu, onyesha kabisa kwamba umekipenda. Ikibidi ingia ndani saa hiyo hiyo, vaa, alafu toka kwa mbwembwe. Unaonaje? Imenikaa. Unaonaje? Mwanaume anatiwa moyo na kesho ataleta. Lakini umeguna tu, umeitupa kule, kesho haleti, haleti kabisa. Na wanaume na nyie pia kuna wakati mnakosa asante. Si tupo kujifunza? Mnakosa asante. Mwanamke kapika, kakanda, kaweka vyombo mezani. Siku hiyo anasema hata haya mavyombo ya daily use haya leo sitaki kabisa. Yale mautipoti yale ya wake zenu. Si unajua kuna mautipoti mpaka ukiliona tu unajua ugali umo umo. Kiliona tu unajua wali umo umo. Kuna siku anasema leo ili hotpot la daily use ili tupa kule. Haya mavyombo ya kila siku tupa kule. Mwanamke anaweka vizuri, anatoa vile vyombo ambavyo watu wengine wanaviwekaga kama mapambo sebleni. Anatoa yale mavyombo yake ya maana. Anatoa maglasi yake ya nguvu, anatoa masahani yake, anakuandalia chakula. Hata kama ni ugali tu kwa bamia, lakini mavyombo yalivyopangwa pale. Mwanaume huoni, mwanaume hunoti kwamba kuna kitu mtu kafanya cha ziada. Unakula, unamaliza, unainuka, hakuna asante kwa chakula. Hakuna asante mke wangu leo hii meza ulivyoichafua, hakuna. Lakini mkienda hoteli kula, mkimaliza kula mnaachaga kahela ka waiter chini ya sahani kakusema asante. Mbona sisi hatupewi asante? Upike uandae, mwanaume hasemi asante. Aya, mwanamke kajitahidi, kapamba chumbani, katandika mashuka mazuri, kasafisha, kafuta vumbi chumbani, kuna ng'aa, kuna waka hivi. Ukija hata kugundua tu kwamba kuna kitu cha tofauti. Jamani, hayo mambo yanavunja moyo. Marafiki ni pamoja na kutiana moyo, urafiki ni pamoja na kuhimizana, ni pamoja na kugundua kitu alichoongeza ziada mwenzako akafanya kwa kupita kawaida. Mwambie asante, asante mke wangu, umerudi nyumbani, watoto wamependeza, watoto wameng'aa, watoto wako vizuri. Na watoto wa mama wa siku hizi wanavyopamba vitoto vyao. Katoto kameng'aa, kamesuka vizuri. Hebu gundua hicho. Sema asante mke wangu, jamani unanilelea watoto mpaka raha. Lakini hamna cha asante. Mpaka yule mama anachoka tu, anafika mahali anasema basi bora liende. Kwa Kwa nini? Limekosekana neno la asante katika ndoa. Tuishi kirafiki. Marafiki hupeana asante. Adui hawezi kukupa asante hata siku moja. Neno lingine ni tafadhali. Tafadhali. Tafadhali mme wangu, nisaidie hiki na hiki. Tafadhali mme wangu, nisaidie mtoto. Wakati namalizia kufanya kitu fulani, nisaidie mtoto. Sio unasema, mshike na wewe. Mimi nimeshinda naye siku nzima, kanihangaisha tangu asubuhi mpaka saa hizi. Wewe umerudi unaniona tunahangaika, hata unisaidie. Mshike na wewe, pokea huyo mtoto. Hatufanyagi hivyo. Kama marafiki hatufanyi hivyo. Tafadhali mme wangu, nisaidie mtoto. Tafadhali mke wangu, nisaidie hiki na hiki na hiki. Tafadhali. Inapendeza, inaleta amani kwenye ndoa, inaleta furaha, inaleta kuheshimiana fulani hivi yani. Mtu akikwambia tafadhali, sio unasema tu fanya hiki na hiki na hiki. Tafadhali ilisikosekane. Ni neno la kirafiki na ni neno la muhimu, neno dogo lakini linajenga sana ndoa zetu. Neno la mwisho, nakupenda. Nakupenda. Kuna watu neno nakupenda liliishia kwenye uchumba. Kwenye uchumba ndo waliambizana nakupenda. Kwenye uchumba ndio waliambizana, wakatumiana message nakupenda. Wakikutana wanaambizana nakupenda. Mlivooana tu na kuingia kwenye ndoa na maisha yakaanza. Mwisho. Nani kakwambia? Jamani, neno nakupenda liendelee. Nakupenda liendelee. Nakupenda mme wangu. Nakupenda rafiki yangu. Nakupenda. Mwambie mara kwa mara. Ameamka asubuhi, bado hajanawa, ndio kwanza ameamka. Mwambie nakupenda mme wangu, unambusu. Wewe unakuwa umetengeneza siku yake siku hiyo. Akitembea nakumbuka mke wangu aliniambia nakupenda akanichuma. Sio mnaamka tu, wengine hata kusalimiana asubuhi hawasalimiani. Marafiki hao, mmelala kitanda kimoja, mmeamka pamoja asubuhi, kila mtu anakurupuka, anaanza maisha, hata kusalimiana. Msalimie mwenzako, mbusu mwenzako, mwambie nakupenda. Ameamka, amevaa, amejitengeneza vizuri, anataka kutoka kwenda kazini. Namshika, namrudisha kidogo. Nini tena? Mama nani? Mwingine anasema hivi. Nini tena? Nitaka nikukumbushe. Nini? Usisahau. Nisisahau nini tena? Mtu ana haraka ya kwenda kazini. Usisahau. Nini? Nakupenda. Naona umetengeneza siku yake. Mwambie mwenzako nakupenda. Kuna wanasemina walifanya semina mahali fulani. Kuna mtu alikuwa ananisimulia. Wakafanya semina, wakafundishana kuhusu neno hili nakupenda. Baada ya kuzungumza, mwalimu akasema sasa kila mtu amwandikie mwenzake message, mme wake message. Walikuwa ni wanawake. Walikuwa ni wanaume, sorry. Kila mtu amtumie message mme wake, amwambie nakupenda. Neno moja tu, nakupenda. Message zikatumwa, nakupenda, nakupenda. Baadaye akawaambia badilishaneni simu. Kila mtu achukue simu ya mwenzake. Kabadilisha na simu. Aya, soma majibu ya message kwenye hiyo simu. Mmoja akapokea message, akapokea jibu linasema, nini tena? Umeshagonga gari we. Eti kaona message nakupenda, anajua huyu anajipendekeza tu, atakuwa ameshagonga gari. Mwingine akapokea message inasema, hii message ilikuwa inakuja kwangu. Hii message ilikuwa inakuja kwangu kweli? Mwanaume anauliza, hii message imepotea njia, ilikuwa inakuja kwangu kweli? Kwa sababu mwanamke hana tabia ya kusema nakupenda. Mwingine akasema, akajibu lile neno, ile message nakupenda. Akarudisha majibu, we sema unataka ngapi, sio unaanzia mbali, wewe unakupenda. Yaani ile neno nakupenda mtu katafsiri huyu ana shida, anataka tu kuniomba pesa. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Majibu ya ajabu ajabu, kwa sababu watu wengi kwenye ndoa hawaambizani nakupenda.
Unamwachia nani aliseme hilo neno? Nani unayemwachia hilo neno aliseme? Mwambie mke wako nakupenda, mwambie mume wako nakupenda. Halafu kwenye ndoa jamani, tuwe na majina mengi, sio jina hilo hilo. Wengine tukishaolewa, naitwa Daima Lyova. Nimeingia kwenye ndoa nikazaa mtoto wa kwanza anaitwa Lulu. Basi Mama Lulu, Mama Lulu sebleni, Mama Lulu njiani, Mama Lulu kila mahali, mpaka chumbani Mama Lulu atakuwa mama kweli nakwambia. Au Baba Lulu, Baba Lulu mpaka chumbani, Baba Lulu atakuwa baba kweli. Mume na mke muwe na majina, majina mengi. Mwite majina mengi mwenzako, uwe na majina mengi. Mungu Baba mwenyewe ana majina mengi, ni Jehova Shama, Jehova Yire, Jehova Nisi, kutegemea utendaji wake wa wakati huo. Bwana Yesu ana majina mengi, Mwokozi, Mwalimu na kadhalika. Roho Mtakatifu ana majina mengi, ni moto, ni maji, ana majina mengi, msaidizi. Iweje kwenye ndoa mtu awe na jina moja? Kila mahali pawe na jina lake, chumbani kuwe na jina lake, sebleni mbele ya watoto unampa majukumu, Baba Lulu naomba hiki na hiki, anakuwa baba. Njiani anakuwa Mr. Mike Lyova. Jamani, huyu ni mume wangu Mr. Mike Lyova. Sio jina hilo hilo kila mahali, atakuwa baba kweli, atakuwa mama kweli, na ile raha na mashamshamu ya wapenzi tunaipoteza kwa sababu tu kuna maneno hatuyatumii, maneno ya kirafiki. Mungu akubariki, tutaonana tena.